Yes, unatazama E-Newz right now ya EastAfricaTV. Mimi naitwa Sam. Thanks kama umetune time. Of course, we rolling kila siku time kama hii. Of course, air day, air day. Holla at your boy. Mwambie kwamba bana kama vipi Sam is on TV mida kama hii na it's all about E-Newz, right? Let me tu nikupe headlines ya kitu ambacho utakisikiliza na ukifuatilia leo kwenye E-Newz ni pamoja na story ya Young Dee ameanza tena kufanya kazi na Lamar kupitia Fish Club Audio Studio, lakini pia Young Killer ametangaza ndoa bila kusahau mbele au mtoni. Is Kanye West really broke? Ni kweli ameishiwa? Utafahamu ukweli, thamani yake na ile anayosema kwamba dola milioni 53 anadaiwa, ni kweli anadaiwa au la? Fahamu yote hayo kwenye E-Newz ya leo. Karibu kwenye show. Let's do this.
Are you ready?
Yes, tuko kwenye E-Newz right now ya EastAfricaTV. You're watching TV right now. I salute you. Au sio? Tuko pamoja, right? Anyway, Fish Club Audio Station ni record label kubwa tu hapa Tanzania ambayo inamilikiwa of course na producer Lamar, na kwa sasa imeanza tena kufanya kazi na Young Dee kama ilivyokuwa awali. Na kufahamisha tu kwamba Young Dee alikuwa anafanya kwanza kazi na Lamar kabla hajaenda kwa Max Milan, alafu akarudi tena kwa sasa kwa Lamar. So Lamar anasemaje kuhusiana na issue? Anazungumziaje pia issue ya tetesi za Young Dee kutumia madawa za kulevya? Tunamsikiliza Lamar right now. Hii ni E-Newz na ni exclusive.
Kwa mimi sasa hivi najaribu kumtreat yani kama a brother, kujaribu kumleta kule kwangu ili awe karibu na mimi. Hata kama anafanya hivyo vitu, najaribu kwanza kumweka karibu ili aweze kukuelezea matatizo yake, labda kama kweli anafanya hivyo vitu, kwa nini anafanya hivyo vitu. Jaribu kumweka kwenye mstari sasa. Chua hata akiongea unasikia kabisa anaongea kama mtu mzima, sio kama kipindi kile. Though saa nyingine anakuwa na ana ucomedy, unajua saa nyingine anakuwa na ucomedy labda ucheshi fulani hivi, lakini sasa hivi amekuwa matured. Young Dee tuna bado tupo kwenye kurecord kwanza, hatujakaa kuongea kwamba tutaifanyia kazi kivipi. So bado tuko kwenye discussion, yeah. Namtreat kama mdogo wangu kama ilivyokuwa zamani tu.
Ikawa sio issue kabisa kumtafuta Max Milan, manager ambaye pia alikuwa anampa support kubwa sana Young Dee na kumtengenezea hizi hiti zote ambazo umezisikia za Young Dee, dada huyo anaolewa, zote zile ametengeneza Max kupitia Authentic Studios. Yeye anasemaje? Ametoa baraka zake kwa rapper Young Dee kuendelea kufanya kazi na Lamar pale Fish Club. Tumsikilize mshikaji.
Kwamba haya anayafanya yawe mazuri kwa ajili ya maisha yake ya baadaye. He's a young kid ambaye anahitaji mwongozo mzuri, anahitaji mwelekeo mzuri wa maisha, and for me, why not? I mean, siwezi kumzibia mtu riziki yake kama amempangia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo cha msingi tu ni kwamba ajifunze kwa yaliyopita, aweze ku step up game yake, aweze kuendelea. Otherwise, hey.
Yes, nikupe tu updates juu ya kitu ambacho anakifanya kwa sasa Lamar, ni kwamba ametupilia mbali mambo ya Refix na anafanya kitu kipya kinaitwa OG. Huyu hapa Lamar.
So nimefanya project sasa hivi kuna kitu kipya kinaitwa original. Badala ya refix kuna original. Original ni kwamba natoa beat kama ya refix lakini msanii ndo anaandika. Nishafanya na Vanessa, Sha, Jux, bado kufanya na Diamond na wasanii wote. Alafu itakuwa Lamar featuring Vanessa. Lamar, mimi ndo nitakuwa na own ile nyimbo. Lakini tutakuwa tuna makubaliano kati ya mimi na artist.
Huwezi kuwa na kitu kasio hata ka hauna ishu ilani, lazima watakusifu weni.
Bo, unaendelea kuitazama E-Newz ya EastAfricaTV, so shout out to you ambaye of course umespread the good news kwamba E-Newz iko hewani time kama hii, and it's your boy Sammy Sago killing it, right? Rapper Young Killer aka Msodoki the Sun aka Handsome Boy asiyekuwa na matunzo kabisa ametangaza ndoa. Umeona bana, amekuwa kila bata kwa muda mrefu tu na Halima aka Miss Hip Hop, na kwa sasa Homeboy anataka kufanya mambo yote official.
Mipango ya ndoa, in short, mipango ya ndoa tuko katika hatua za mwisho kabisa, muda wowote, saa yoyote, kwa sababu si Waislamu wote, hamna sijui purukushani mara sijui badilisha dini sijui nini. Ni muda wowote, saa yoyote kinanuka. Kwa hiyo watu waelewe tu hivyo. Ninapozungumzia ndoa namaanisha hata mahari na vitu kama hivyo lazima vitakuwa confirmed. Kwa hiyo wakae tayari tu kwa ujio wangu, muda wowote, saa yoyote, inshallah Mwenyezi Mungu atie baraka kidogo.
Popote popote dhambi kinachomata ni maana siku nazo hazigandi.
Ujuzi kama huu wapi waupate? Mapinduzi ya mabadiliko mengi hawezi kufanywa na wachache. Nifate mapema kwa umakini, usichukie nachosema, kama hujui namaanisha nini.
Are you ready?
Unaendelea kuitazama E-Newz ya EastAfricaTV. Thanks kwa kusambaza ujumbe kwamba E-Newz iko hewani muda kama EATV ili washikaji zako pia wasikose show, right? Jana tulikuwa kwenye kumwaga John Walker, of course tulikutana na wasanii kibao pale, watu maarufu ambao walishow love pale, so tunawapa shout out wote na of course shughuli ilienda vizuri kuanzia misa mpaka kuagwa kwa John Walker na mwili wake kupelekwa kwao Tanga. So tulipata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya wasanii ambao walikuwepo eneo la tukio na basically walizungumzia mchango wa marehemu kwenye muziki wa Bongo Flava, walivyokuwa wanamfahamu marehemu na mambo mengine tofauti. Nikufahamishe tu kwamba John Walker anazikwa leo Tanga.
Uwepo wake karibu ni mtu social ambaye alikuwa mtu wa kujichanganya. Maisha ambayo tunaishi si wanamuziki halisia ndio alikuwa maisha yake. Kwa kwangu mimi ni mtu ambaye ni muhimu sana kwetu sisi wanamuziki. Ameondoka na ni pengo kwa kutokana kwamba alikuwa na staili yake peke yake tofauti na watu wengine, alikuwa na identity yake. Kama mtu akisema tu John Walker, mtu anakuwa anajua staili yake kwamba da anaimba hivi kama mtu fulani amekunywa hivi, lakini alikuwa anaelimisha.
Msheshi sana, afu very downward. Yani ni mtu ambaye yuko chini ya chini, yani chini ya kabisa ya jua. Yani maana yake ni mtu ambaye ni normal person, mtu wa kawaida kabisa, mtu ambaye hajikwezi, anaongea na mtu yoyote. Huyo ndo ninamtambua mimi.
Marehemu ni mtu ambaye nimeanza naye mziki wakati amekuja hapa. Tulikuwa tunafanya, nadhani kipindi hicho tulikuwa wote tuko MJ pale. Nilikuwa mimi, alikuwa Gosi Wakaya, alikuwa marehemu Las Lion na watu wengine hadi akina Jiz Mabovu. Nazungumzia kama miaka 8 hivi iliyopita. Kwa hiyo ni mtu ambaye nimekuwa naye katika mazingira ya mziki kwa sababu mara kwa mara tulikuwa tuko wote studio. Sababu tulikuwa tuko rebo moja kwa Master J pale, nakumbuka kulikuwa na meneja yetu anaitwa Deo na watu wengine wengine. Kwa hiyo ni mtu ambaye nilivyosikia hizi taarifa za msiba, kwanza tangu taarifa za accident aliyopata ilinistua kidogo, kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa nashirikiana naye katika mambo mengi.
Huu msiba umetushtua sana, na ndio maana unaona karibu everybody yuko hapa, yani mpaka KBC yuko hapa yani. Kwa hiyo hii yote inaonyesha kwamba John Walker alikuwa katika position gani kwenye mziki. Ni mmoja wa malegendari, lakini pia alikuwa ni mtu aliyevuka yale machungu ya mziki na kwenda kutafuta shughuli nyingine za kiuchumi, na kawa anaenda vizuri, na sisi wote tukawa tunafarijika kwamba mtu anaweza akazunguka kwenye mziki, lakini akaenda kwenye, asikate tamaa, anguke kwa teja nini, akatafuta channel nyingine na maisha akaendelea kwenda. Sasa na tulikuwa tunamwangalia mtu ambaye amefungua channel nyingine anaendelea, lakini kwa bahati mbaya katika shughuli hiyo nyingine ndio mauti yamemkuta. Kwa hiyo imetuchapa.
Kwa mkoani Tanga niliweza kuanzisha talent show ambayo iliweza kuwatoa wasanii wengi akiwepo kama Dr. Leader, akiwepo mwenyewe John Walker, na hiyo talent show nilikuwa naiendesha mimi na Professor J kipindi hicho anafanya kazi Tanga. Na alianzisha alikuwa ni marehemu kakangu ambaye alikuwa meneja wangu man.com, naye ni marehemu pia. Kwa hiyo John Walker ni mtu ambaye namfahamu, ni mtu wangu wa karibu pia.
Are you ready? Are you ready?
Yes, unatazama E-Newz ya EastAfricaTV. Thanks kwa umetune time, of course, spread the word kwamba E-Newz iko live time kama hii, right? Anyway, tunadondoka Nigeria kwa ajili ya big story ambayo of course hii ni story kubwa inaendelea, ilianza jana inaendelea mpaka leo. Ni story ambayo inamhusisha Peter, Paul na pia Jude Okoye. Peter wa P Square ameweka wazi kabisa kupitia Twitter kwamba hataki tena Jude Okoye awe manager wa P Square. Anasema kwamba management yake haina structure na ni tatizo ambalo amekuwa akilifungia macho kwa zaidi ya miaka 4. Kama ambavyo unaona kwenye hizo tweet ambazo anastupia hapo, anasema kwamba P Square ni Peter and Paul na watu wengine ambao wako ndani ya P Square ni watu tu ambao wanaipushi P Square. Umeona bana, so Peter ameshasema hivyo. Leo asubuhi limeibuka jambo lingine tofauti kabisa. Kumbe Peter na Paul nao pia Hawaelewani. Na wazungumzia P Square. Kuna picha ambayo imesambazwa kwenye mitandao, unaiona hiyo picha hapo kwenye screen. Ni picha inamuonyesha Paul Okoye akiwa na kaka yake Jude Okoye, alafu Peter wamemchomoa kwenye picha wakamreplace na studio, wakaweka vifaa vya studio hivi. Kwa hiyo design kama wanamchomoa kwenye P Square mtu mzima Peter. But anyway, hichi ni kitu ambacho kinaendelea right now Nigeria, is a big story. Je, ndo mwisho wa P Square? Hatujui, ila tunafuatilia. Inaweza kawa ni kiki, kuna ngoma labda zinakuja, we don't know, but stay tuned. Kutoka E-Newz takufahamisha yote haya. It's your boy Sam Misago coming at you. Tunadondoka mbele, right? Kanye West bana, Kanye ana trend right now. Mshanelewa, the album about Pablo, the life of Pablo ndo album yake mpya ambayo inakuja na right now, na jamaa anatumia kila kiki ambalo anaweza kulipata kuhakikisha kwamba albamu hiyo inapata mauzo. Hivi karibuni alisema kwamba anadaiwa zaidi ya dola milioni 53 na watu wameanza kumchangia pesa asubuhi ya jana, na mpaka sasa hivi kwenye akaunti yake ya GoFundMe ana dola 700 za mashabiki tu ambazo wanamchangia ili alipe deni hilo. Lakini je, Kanye West is broke? Hapana, Kanye West hawezi kuwa broke. Thamani ya Kanye West ni zaidi ya dola milioni 140. Hiyo ni thamani ya Kanye West. Kim Kardashian thamani yake ni zaidi ya dola milioni 100. So wote wana mkwanja mrefu tu. Hivyo ni viatu ambavyo Kanye West anaviuza, vinaitwa Yeezy. Mpaka sasa ameuza zaidi ya pea milioni 1. Ndio maana anasema viatu vyake vimekwenda platinum. Na check hizo sneakers zilivyo kali. Kanye West ana mavazi ambayo unayaona hapo, Yeezy season 1, season 2, season 3, yote hayo yanamuingizia pesa. Kanye West anafanya matangazo, ana maalbum, ana mziki, so ana njia nyingi za kuingiza mkwanja, hawezi kuishiwa. Anyway, hizi pesa ambazo wanasema anadaiwa ni pesa zipi? Na kufahamisha kwenye E-Newz, Kanye West amewekeza pesa zake mwenyewe mfukoni zaidi ya milioni 53 kwenye mziki na kwenye kampuni yake ya mavazi kama viatu na nguo. Ndio maana anasema kwamba anadaiwa, as in ameinvest mkwanja wake mwenyewe. Kanye is a rich dude bana, au umeipata kwenye E-Newz hiyo, si ndio? Tukirudi, stay tuned. More updates, more info, more mavitu kibao, ma E-Newz nini. That's how we roll, baby.
Hey, all day, all day, all day, all day. I took a young sweet breath and I reached into my earth, gave him what I had left. At that moment I dispersed. All day. At that moment I dispersed.
Are you ready?
Yes, E-Newz ya EastAfricaTV unaitazama hii time. Mimi naitwa Sam Misago, of course. Thanks kwa umetake time leo kuitazama show. Muona bana kwenye tweet, kwenye Facebook au kwenye Instagram kuhusiana na show. Nitashukuru sana kwa kufanya hivyo. Kwenye mitandao leo kitu ambacho kimetrend sana basically ni Team Wema bado wana trend. Muona bana picha za Wema Sepetu, zile tetesi za kwamba mimba yake imeharibika na issue zingine kama hizo. Lakini pia ukiingia kwenye kurasa ya Instagram ya Idris Sultan ana trend kinoma. Kuna posti pale ya shabiki ambaye amemchana kinoma Idris, akimwambia Idris kwamba yeye huyo shabiki anaamini kwamba mimba kwanza ya Wema haikuwa ya kwake, moja, kama ambavyo unasoma hiyo comment hapo. Mbili, mimba ya wiki 13 haiwezi kutoka kama ambavyo inasemekana, umeona bana, na kwamba Idris ni mtoto mdogo mwenye ubongo mdogo afu anachezewa akili na Wema. Idris pia kwenye hiyo hiyo post, kama unasoma maneno hapo, amemjibu pia naye amemchana akamwambia of course mimi ni mtoto mdogo, akili yangu ndogo, lakini nafanya mambo makubwa kinoma. So Idris akamwambia kwamba mimi najua ninachokifanya, wewe niache fanya yako na mimi nafanya yangu. Ni miongoni mwa mambo ambayo yana trend kinoma kwenye mitandao kwa sasa hapa Tanzania. Popote ulipo lazima utakutana na story fulani hivi inamhusu Wema au inamhusu Idris. They trending man, it's the Sultan family, right?
Ray amechukua headlines kwenye mitandao mbalimbali na kusababisha bei ya maji kwenda juu kwa kasi na pengine matumizi ya maji kuongezeka kuliko ambavyo ilikuwa hapo awali. Na hii ni baada ya jana katika mahojiano tuliyofanya naye kuweka wazi siri ya weupe wake kuwa ni kunywa maji, of course na tease kidogo. So leo everybody is drinking water man, ikiwepo wale mastaa wakubwa kabisa wenye rangi ambazo sio nyeupe kama ambavyo unaweza kumtazama Ray. Nisiongee sana before tujafunga KKM, wacha na mimi nijivutie glasi yangu ya maji na join team drinking water ili kupata matokeo mazuri kabisa kama ya muonekano wa Ray.
Mimi sijichubui, nafanya sana mazoezi na kunywa sana maji, ndio siri ya ngozi yangu kunawiri.
Mimi sijichubui, nafanya sana mazoezi na kunywa sana maji, ndio siri ya ngozi yangu kunawiri.
Hii ni E-Newz ya EastAfricaTV, baby.
Are you ready? Are you ready?
Okay, unatazama E-Newz ya EastAfricaTV, ni time ya Shorts Back. Tunaangalia miaka kadhaa iliyopita, kitu gani kilitokea kwenye habari za burudani, na leo inahusu of course bendi kubwa kinoma ya muziki wa rock kutoka Marekani wanaofahamika kama The Rolling Stone. Kama umeshawahi kusikiliza rock, unafahamu The Rolling Stone, ichukue hii hapa kutoka kwao.
Mwaka 2006 kundi la music la Rolling Stones liliweka history baada ya kufanya concert ya bure mbele ya umati wa watu zaidi ya milioni 1.5 mjini Rio de Janeiro kwenye ufukwe wa Copacabana. Kama unavyoona video yenyewe ikionyesha watu kibao wakishuhudia concert hiyo ya bure. Hii ni E-Newz Shots Back kwako at Sam Misago Nite Mtaki Gamba.
Yes, of course, the time ya Cheche. I like Cheche. Anyway, kwenye Cheche kuna vituko vingi, kuna mambo mengi, kwa hiyo unagundua pia mambo ambayo unaweza kuwa uyafahamu kuhusiana na huyo msanii, and that's why I love Cheche. What's your favorite segment on E-Newz? Niambie, au sio? Cheche Bob Junior.
Kama ni kucheka au kununa au kufurahi, sijui. Leo mpaka pande za Magomeni Mapipa kwa bwana Rahem aka Bob Junior, Mr. Mwah, Chocolate Flavor. Wadau, kazi ni kwenu sasa.
E bwana, mimi naitwa Shabani Maulidi hapa Kitana, jina maarufu Chiba. Mimi jirani kabisa na huyu jamaa hapa anaitwa Bob Junior, msanii tu mkubwa. Bob Junior kama Bob Junior tupo naye hapa siku nyingi, tunaishi naye. Lakini Bob Junior kama Bob Junior, muziki wake nakubali jinsi anavyofanya, anavyodance. Lakini Bob Junior kama Bob Junior muda mwingine huwa anafeli kwa sababu hayupo serious na kazi. Anaona kama muziki kama vile muziki ni kazi kama kazi nyingine, hayupo na serious. Bob Junior vile vile ni kama alivyotoka kusema ndugu yangu, Bob Junior ni mtu wa kujisikia sana mtaani. Yaani akipita hapa mtu ambaye anayemsalimia. Na vitu vingine katika kufeli, hiyo hii nayo inachangia kwa sababu watu wa mtaani muda mwingine nao wanachangia kutoa support kwa msanii kufika mbali.
Naitwa Rahma, naishi mtaa Tosheka, tunaishi na msanii Babu Junior. Ananifurahisha kwa kila kitu, hasa sauti yake napenda sana. Na pia video zake nzuri, ila ajitahidi kwa sababu sasa hivi unaona kama kina Diamond, Ommy Dimpoz, kama kina Barnaba wanafanya, unajua hata Belle 9 sasa hivi kajitahidi katoka, lakini yeye bado kwenye video, afu kwanza pia yuko kimya sana. Cha ziada labda tungemwomba abadilike kwanza, sio anaimba ule mziki ule ule mmoja kama Diamond alivyofanya, kama kaingia kwenye nini ile wana nini, kuna kama ile nyimbo ile kata we kata, ehe, kwenye mduara, kaingia kwenye mduara alafu kafanya nyimbo za kawaida, kwamba kaamua kubadilika. Unatakiwa ubadilike kwa sababu wananchi wakikuzoea wanakuchoka.
Ya, mimi naitwa Saleh Adamu, ikiwa ni Takido, ndo maarufu kwa jina la kitani hapa Tosheka, au sio? Yaani hapa leo nakuzungumzia kuhusu Bob Junior, au sio? Bob Junior ni producer mzuri na ni msanii mzuri.
Kwa kipindi hiki mziki kwake naona kama umefeli yani. Unajua kwa sababu mziki umefeli kwake? Bob Junior kwa Bob Junior ni producer, ni mzuri na anajua kuimba fresh. Ila chubu kitu kimoja kwamba kwenye mziki usipende kuweka dharau, na katika mziki mpe respect msanii. Underground hata superstar, ukimpa respect msanii hata kazi yako itakubalika tu. Sawa, hatukatai, producer mzuri na anajua kuimba, kutengeneza ngoma, lakini kuna vitu vingine ni kasoro kama hizo. Bobu ni mtu wa kuwa yani sio kama karibu na watu wa kitaani, yani sio rahisi sana kuwa na watu kitaani. Yani akipita ana habari, yeye anafanya yake tu. Umeona, hilo la kwanza. La pili, anawadharau wasanii underground, ndio kikubwa iko hapo. Yani wasanii chipukizi siku zote Bob Junior sio marafiki zake. Amini nachokwambieni. Umeona eh? Na Bob Junior kwa Bob Junior bado niko namwambia hivyo. Mziki unatakiwa jitihada na kuwa na wasanii wa chipukizi karibu yako. Umeona? Studio bila msanii chipukizi sio studio. Umeona? Studio bila msanii sio studio, uongo. Unaweza ukawa na studio una msanii una faida gani? Umeona? La studio upate msanii, afu msanii ndo karibu yako, ndo rafiki yako. Umeona? Anatengeneza ngoma inaiti na studio anarudi. Umeona? Sharobaro sio Sharobaro wa zamani.
Bana. Poa lakini cheche.
Hivi unajua kwa ajili gani masharobaro wanapendwa sana? Sababu wana nyota ya chips mayai.
Yes, they call me the 1 minute man because it only takes me 1 minute to do this. So shout out to everybody out there ambaye amefuatilia E-Newz. Mwana bana ametoa shout out kwa E-Newz, ame Twitter, ame Instagram au ame Facebook sana. E-Newz tunakushukuru sana kwa kufanya hivyo. Mimi naitwa Sam on behalf of my boy Fadhili the producer. Shout out to you. Na of course ulituma picha zako kwa ajili ya Hala 5. Ni time ya Hala 5. Bang, Hala 5, yo.
Are you ready?
Toka nimwone sura haipotei. Yo, Belle 9 hapa, msimu mpya, mwonekano mpya, E-Newz.
Yeah, moja moja katika Hala 5 yetu kuna watu wametokelezeni brother hapa anasema ni Frank G Mafia anawakilisha Team Planet kwa Njeka Tanga. Hala 5 kwa Chris Manyota Kisonga, Patrick Ngugi, Agnes AK G Maya. E-Newz ni no mahala. Thank you my brother. Asema sana huko Tanga kuna ni pale au sio? Brother mwingine anasema from Mwanza unit Dodoma anaitwa Ima Sadala balozi wa Mvumi, the big fan wa E-Newz au sio? Hala 5 kwa dogo zangu Jacob Sadala na Donia Sadala wakiwa Mvumi Dodoma. Bana mpo sana au sio? Mnacheki ATV. Ha, kuna baby girl hapa full tabasamu, onyesha furaha. Hey, kabibi anapendeza sana. Mwah, my baby girl sio? Ni mtoto Shadia Sadik, ukipenda niite Mwarabu, nafanya yangu tokea Mkabogo mwisho wa reli Kigoma. Namsalimia baba mdogo Jamali Selemba na Uncle Athman Yusuf Kitwara, one love all. Hala 5, thank you my lovely girl. It's me Dominic Nyanifa, wakilisha ndani ya East Africa Television. Z, keep it real yo.
E-Newz.